Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARYMASTORY ameweza kuona kitu ambacho jana mwanadada Hamisa Mobetto aliweza kumwandikia mwanaume wake Aziz Ki, ambapo jana Yanga walikuwa na match na KMC ambako waliweza kuwapiga 6-1, na Hamisa alimposti Aziz Ki na kuja na kuandika tu kwamba oh jamani mume wangu, oh jamani mume wangu. CARYMASTORY akaja akaposti na kusema kwamba oh Hamisa Mobetto yuko in love jamani, nyie kuita mume raha ise, hadi nimejikuta na mimi natamani kuolewa. Anasema kwamba oh nyie Hamisa Mobetto yuko in love ise, kuita mume ni raha, hadi nimejikuta natamani na mimi kuolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anawatakia ndoa yenye furaha. Akasema kwamba vina muda. Akasema kwamba wacheza mpira wakioa huwa hawaachi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba jizi kweli kweli li Hamisa, siamini kama hiyo ndoa itadumu. Kwa sababu kwamba vina muda basi, kwa sababu kwamba jamani shemeji wetu, kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba njoo CARYMASTORY nikuoe mimi, siwezi kuishi bila wewe baby. Tatizo CARYMASTORY una mdomo sana, ningekuoa. Akasema kwamba akajibiwa wife, yani hadi muda naangalia Zamaradi na isubiri kesho. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe uolewe utuachie nani sisi. Huyu akasema pia kwamba kuoe Mwijaku sasa dada, ili zile hala uwe unazipata kwa ukaribu zaidi. Akasema kwamba mapenzi upofu, mapenzi hela. Akasema kwamba mahali shingapi. Akasema kwamba Azizi sasa hivi inawezekana ndo binadamu anayeongoza kuwa na furaha duniani kwa sasa. Akasema pia kwamba pata kuku pure kienyeji, mbegu kubwa, wanataga na kulalia. Sema kwamba wazuri balaa, inbox picha za kuku ni wazuri kufuga na wanaanza kwamba ndio na pia ndo wanaanza kutetoke. Huyu akaja akasema pia kwamba inzi mimi nimezoom. Akasema pia kwamba tutajuta sisi masokwe. Huyu akasema kwamba CARYMASTORY hautaolewa una mdomo. Akasema pia kwamba hapa mdomo wa nani umemezwa kama wa Shem. Akasema pia kwamba ila na hiyo nyota yako ya eti uolewa na nani wewe CARYMASTORY. Akasema kwamba haya wanandoa Hamisa kwamba Hamisa asa mchunaji. Akasema pia kwamba olewa na Juma Lokole ili muwe mnakaa vikao vya kuwasema watu. Huyu akaja akasema pia kwamba hazeki na mtu hapo. Akasema kwamba kama ndoa humu ni swala la muda tu. Hakuna ndoa humu ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba olewa upate kalio mbinuko dada. Huyu akasema pia kwamba mimi nina hofu tu na timu yangu. Kwa sababu kwamba CARYMASTORY njoni kuoe mimi. Kwa sababu kwamba kuna mtu atajinyonga leo huko. Kwa sababu kwamba I love na mwezi mmoja kweli au kistaajabu ya Firauni. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa mimi namuona kama tapeli tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba nimependa Hamisa na Aziz Ki kufunga ndoa. Kwa sababu kwamba jamani I'm so happy for her. Kwa sababu kwamba muda mwingine mimi naona kama maigizo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema CARYMASTORY, we tangaza tu ndoa uone tutakavyo miminika. Huyu akaja akasema pia kwamba na umbea wako huo nani kwamba nani akuoe, hebu tulia uzalishwe kama mashina ya vifaranga. Huyu akasema pia kwamba umeanza utakipata. Yeye akaja akasema pia kwamba wenye makasiriko mko wapi? Anasema kwamba muje muone huku mambo yamenoga. Akasema kwamba raha sana jamani, ukiwa na mtu ambaye anakupenda unampenda. Kwa sababu kwamba wewe anasema kwamba Anasema kwamba wewe tutajioa na sisi kama chemical. Akasema pia kwamba kuna noga jamani, tarehe 19 naona mbali. Haya, akasema pia kwamba karibu my wife nyie, kwamba kajibu my wife nyie. Huyu akasema kwamba jamani, hadi wivu naona mimi jamani, kwa sababu kwamba mambo ya rika, alafu akaweka emoji za kucheka. Akasema pia kwamba mna zoom kuona nini sasa, umbea tu. Yakasema kwamba raha sana isee kuita mume, asema kwamba we acha tu, kwa sababu kwamba domo ni hatari. Yakasema kwamba uelewa, anasema kwamba uolewe sasa na wewe. Okay. Yakasema pia kwamba oya, anasema leo ndo leo jamani nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, I'm so happy for her. Huyu akaja akasema kwamba by the amerudia comment mambo ya rika. Huyu akaja akasema pia kwamba shida ni anatumia nguvu kubwa sana kutuaminisha anapendwa. Huyu akaja akasema pia kwamba kupatwa kwa ndoa mbona tutakoma mwaka huu. Huyu akaja akasema pia kwamba du, kuna watoto hapo wanasonya tu kuona mwenzao ameolewa. Akasema kwamba Hamisa alivyoumbwa itakuwa hawakumwekea kichwani ubongo wa binadamu. Huyu akaja akasema pia kwamba leo ndo leo, siku usiku ufike haraka. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani jamani tayari wameshafunga ndoa. Huyu akasema pia kwamba Hamisa nitoe block aise, au umbea nitaukosa mimi. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Insta bwana, hata ukikoa tu habari online. Huyu akasema pia kwamba komesha komesha Hamisa wetu, sisi tuko nyuma yako na tunakupenda.